Habari, naitwa Daudi Mwalilinga kutoka Africa Success Academy, na leo nimemtembelea mmoja wa wanafunzi wetu katika mafunzo yetu ya Africa Success College, lakini pia kupitia mentorship programs na portals zingine za mafunzo yetu ya ndoto yangu. Anaitwa Brother Mopaya. Na Brother Mopaya, kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kitu ambacho amekianzisha na biashara ambayo ameanzisha ya Shoe Shine. Na ukiangalia ni ya tofauti sana, na ukicheki jinsi ilivyo ni ya tofauti sana. Na nataka kujua kitu gani ambacho kilimsababisha Mopaya aanzishe hii biashara na kitu gani kilimsukuma kufanya hivyo. Na kwa kujitambulisha kidogo tu atatueleza historia yake fupi na jinsi ambavyo alianzisha hili wazo la biashara hii na kule anakotaka kwenda. Mopaya, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mopaya Mali Likokola na ni graduate wa chuo cha kodi mwaka 2013 2016, lakini ni CEO na founder wa Mop Professional Shoe Shiner and Shoe Repair, na hapa ni Mlimani City, na hii ni ofisi yangu kama ambavyo Mr. hapa amekuja kuangalia, kutembelea, na niwakaribishe pia na Watanzania wengine. Lakini niwe wazi kwamba hii ilikuwa ni idea. Kwanza ilikuwa ni idea na imekuwa idea zaidi ya miaka 4.
Kwa miaka 4 yote ilikuwa ni idea tu, hukuwahi kuifanyia kazi.
Sikuwahi kufanyia kazi kama ambavyo nasema, imekuwa ni idea.
Sasa tuambie kitu gani ambacho kilitokea ambacho kilikusababisha uanze kufanyia kazi hiyo idea.
Okay. Kitu ambacho kimetrigger uthubutu kufanya hii kitu, kwanza mimi nilikuwa nimejitengenezea utaratibu wa kupenda sana kusoma vitabu, lakini niseme ukweli, katika vitabu ambavyo nilivisoma havikuweza kunisaidia mpaka ambapo nilikutana na kitabu cha Timiza Malengo Yako ambacho kimeandikwa na Joel Nanauka, ndio kiliweza kutrigger baadhi ya vitu ambavyo viliweza kunifanya niweze kufanya hii biashara au kuianza rasmi sasa. Haikuwa rahisi, niseme ukweli.
Labda Mopaya, nipate kujua una lengo gani, kwa sababu tumefundisha jinsi ya kupanga malengo yako kwenye Africa Success College, na tungependa kufahamu wewe una aspire biashara yako iende mpaka wapi kwa sasa, na kwanza ukianzia uko wapi, Dar es Salaam uko sehemu gani, na baada ya miaka 5 unategemea biashara yako iwe kiasi gani na iwe wapi?
Mpaka sasa tuna branch mbili, ambayo moja iko Millennium Tower au LPF Tower Kijitonyama, lakini hii ni ya pili ambayo iko hapa Mlimani City. Na niseme ukweli, ndani ya kampuni yetu tuna malengo madogo madogo ya muda mfupi kwa maana hiyo na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo nikisema tu lengo ambalo liko general, sisi tumepanga kuwafikia Watanzania wote Tanzania nzima. Lakini tunachojali sana kwetu sisi ni ubora, lakini kuhakikisha kwamba watu wamepata huduma nzuri ambayo itawafanya kesho warudi tena. Kwa hiyo tunaenda taratibu, tuna mipango ya mwaka, tuna mipango ya miezi mitatu mitatu, tuna mipango ya miezi 6. Naamini kwamba kupitia nyinyi na jinsi ambavyo mmetuelewesha jinsi ya kupanga malengo yenu, naamini kwamba nitafikia malengo yote na nitafikia on time.
Asante sana. Labda kwa Watanzania labda wangependa kukufahamu kupitia kufahamu biashara yenu kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukatuelezea kidogo kwa ufupi?
Instagram ni mop_professional shoe shiner, lakini pia tuko Facebook ni Mop Professional Shoe Shiner. Wanaweza wakapitia pale wakaangalia huduma tunazozitoa, pia wakaangalia kazi ambazo tayari tumeshawahi kuzifanya.
Na nini wito wako, kumalizia kabisa, nini wito wako kwa Watanzania juu ya mafunzo haya, lakini pia juu ya kuishi ndoto zao, nini wito wako?
Kuishi ndoto yako maana yake hata ukifa unakufa kwa furaha. Maana yake umetimiza lile kusudi la uwepo wako hapa duniani. Kwa hiyo mimi nawaambia ukweli, kuna ugumu wa kufanya haya mambo, kuna ugumu wa kufanya uthubutu, lakini chochote kina ugumu kina faida. Please tuwe watu wa kuthubutu, tufanye, na isiwe idea tu mpaka unakufa ni idea. Siku ya mwisho mipango ni deathbed. Utajilaumu sana kwa zile opportunity ambazo umezipata na haukuziendea. Kwa hiyo mwisho wa siku wote tutakufa na kifo ndo kinaogopesha zaidi. Kwa hiyo kama kifo kinaogopesha zaidi, sasa hivi sioni cha kuogopa. Ukiogopa sio kumconfront sio mtu fulani na nini, hiyo haiwezi kujenga. Mfuate mtu yoyote kama unahitaji msaada na utasaidika.
Please, naomba sana wasiogope kuthubutu na kuishi ndoto zao.
Kwa Watanzania wasiogope kuishi ndoto zao na kuthubutu kuamua kuishi kile ambacho wanakiamini ndicho ambacho wameitiwa kufanya duniani.
Kabisa. Kabisa.
Sasa asante sana Mopaya, nashukuru mimi leo pia nimeng'arishwa hapa.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kuning'arisha.
Karibu sana.
Karibu sana Africa Success College, karibu sana Africa Success Academy, karibu sana Africa Success College, karibu sana Africa Success College, kifupi tu ASA.
Kabisa. Mimi ni member.
Asante sana, asante sana kwa kuwa member. Yeyote ambao unatazama video hii, karibu sana kwenye mafunzo yetu ya mentorship program, karibu sana kwenye mafunzo yetu ya Africa Success College online college, na pia tuna mafundisho ya ambayo tunafanya kwenye sehemu tofauti tofauti mikoani Dar es Salaam. Subscribe na YouTube, subscribe, waalike wengine. Hautabaki kama ulivyokuwa, utabadilishwa kabisa na haya mafunzo, na wewe utaanza kuishi ndoto yako kama Mopaya na kama vile ambavyo ameanzisha kampuni yake ya Shoe Care. Na wewe una kampuni yako iko ndani yako, haujawahi kuishi, unawaza tumekuwa idea, lakini unaweza kuifanya kuwa halisi endapo utafuata mafunzo na utabarikiwa. Asante sana.